Wa mwamvuli wa asasi za kiraia nchini Kenya, Suba Churchill, amesema watu na asasi za kiraia nchini Tanzania wanahitaji uungwaji mkono wa jumuiya ya kimataifa kutokana na kile alichokiita ukandamizaji wa sauti wa umma katika kipindi hiki. Zaidi, hebu tumsikilize anaelezea zaidi kufuatia tamko lake hilo.
Ukikumbuka hapo awali, tukipata uhuru kutoka kwa wabeberu, haswa wakoloni waliotoka Uingereza hapa nchini Kenya. Baadaye taifa la Kenya na Uganda zikawa zina changamoto kadha wa kadha, na wakati huo Tanzania ndio ilikuwa mahali ya kukimbilia, haswa wakati wa marehemu Mwalimu Kambarage Nyerere. Na kwa sasa hivi tunavyotazama ni kwamba uhuru wa kujumuika, uhuru wa kujieleza na uhuru wa kuweza kujiamulia masuala yao kule Tanzania inaendelea kudidimia, na tunavyosema ni kwamba mataifa jirani kama Kenya, kama Uganda ambao walifaidika sana kwa muda mrefu kutokana na changamoto ambayo tulipitia, tunastahili kusaidia wananchi wa Tanzania, mashirika ya kijamii, wananchi wenyewe binafsi, ili waweze kuregesha uhuru ambao walitusaidia sisi wenyewe tukaweza kurejesha katika nchi zetu ambazo zilikuwa na changamoto za utawala wa kiimla. Na tunavyoona mara nyingi ni kwamba ingawa Rais Magufuli aliingia mamlakani akiahidi kwamba atamaliza ufisadi, jitihada zake za kumaliza ufisadi pia ikaenda na uhuru wa watu kujieleza, na huenda ufisadi haitaisha Tanzania kwa sababu wananchi wenyewe wanastahili kuwa huru ili waweze kusaidia nchi ya Tanzania na serikali ya Tanzania kumaliza ufisadi.
Nyinyi mnazungumza na wenzenu mashirika yasiyo ya kiserikali ya Tanzania,
Ndivyo tunazungumza. Hata mara nyingi tunavyofanya kongamano hapa Kenya, tunaalika mashirika ya Tanzania na tunahakika kwamba hata baada ya uchaguzi, ingawa tumeweza kuona wako na changamoto kadha wa kadha, tutaweza kukuja Tanzania. Mimi mwenyewe nimeweza kukuja Tanzania kuwazungumzia, kuwapa moyo ili wasipoteze hope kwa kwamba mazuri bado yanawezekana katika nchi ya Tanzania.
mnadhani nini kwa msingi kifanyike kwa wakati huu kuhakikisha kwamba hicho mnachokisema kinatekelezwa kwa vitendo?
Ikiwa watawezeshwa kuungana pamoja, kuunda muungano ya mashirika ya kijamii ambayo itakuwa na sauti ya kuweza kuwawezesha kuzungumza kwa kauli moja, huenda wakashirikiana na viongozi wa upinzani ili waweze kurejesha uhuru na haki ambazo kwa sasa hivi zinaendelea kudidimia.
Nyinyi mlio nje ya Tanzania mna nafasi yoyote ya kushinikiza mambo pengine yawe vile ambavyo mnayataka?
Sisi kama mashirika ya kijamii tutaweza kutoa taarifa yetu. Hivi majuzi tumeweza kutoa taarifa kuhusu jinsi mambo yalikuwa yanaendelea kule nchini Nigeria na Guinea, na tayari tunatayarisha kwa sababu tumeweza kutazama kwa makini kile kinachoendelea Tanzania. Nafasi za kuwasiliana zilifungwa wakati wa uchaguzi pamoja na Twitter na social media.
Serikali za Afrika mara kadhaa nyingi zikiwemo zinalalamika kwamba nyinyi mashirika yasiyo ya kiserikali mnashiriki jitihada za kuchochea chochea wananchi na wakati mwingine mnatumika kwa fedha za wafadhili kuleta vurugu.
Hayo sio kweli. Wajua, uhuru na haki za kibinadamu ni masuala ambayo yanatambulika kote duniani. Hatuwezi tukanyamaza kwa sababu serikali inanyanyasa wananchi wake. Ikiwa tutashtakiwa kwamba tunatumika na nchi za kigeni kuchochea wananchi, ili hali sisi tunatetea haki za kibinadamu ambazo zinatambulika kote duniani. Tunavyosema ni kwamba wananchi wa Tanzania, wananchi wa Kenya, wananchi wa Uganda ni binadamu kama wananchi wa nchi zingine, na ikiwa tutafanya urafiki na nchi za kitaifa na mashirika ya kimataifa ili kuweza kukomboa wananchi wa Tanzania, wa Kenya na Uganda dhidi ya utawala wa kiimla, basi hiyo umoja inahitajika na tutapuuza malalamiko kama hayo kutoka kwa maserikali, kwa sababu serikali hizo zote barani Afrika ndio zimekopa pesa zaidi, zingine kutoka China, kutoka wapi. Kwa hivyo wao ndio wanategemea nchi za kimataifa hata kuliko sisi.
Ni mratibu huyu wa mwamvuli wa asasi za kiraia wa Kenya, Suba Churchill, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita.
Ya jicho matamko yanayotolewa na jumuiya za kimataifa kuhusiana na uchaguzi huo, na miongoni mwao ni ubalozi wa Marekani pamoja Ambao pamoja na kupongeza uchaguzi kufanyika kwa amani, lakini umekosoa kutokana na malalamiko yaliyotolewa na upinzani kuhusu udanganyifu na kuitaka serikali kushughulikia kwa uwazi malalamiko hayo. Kuhusu matamko hayo na matokeo ama athari zake, nilizungumza na mhadhiri wa masuala ya diplomasia na usuluhishi wa migogoro aliyoko jijini Dar es Salaam, Aristides Kabendera, aliyesema haya.
Matamko kama haya tunaweza tukasema kwamba yana athari ambazo haziwezi zikaepukika, ukiachilia tu kwamba kwa siku za karibuni hawa watu tumejenga tabia, kuna wakati tunawaita mabeberu. Ni mabeberu kwa maana kwamba labda kwa kiasi kikubwa watakuwa ni mabepari, ni nchi za kibepari ambao ndo tunavyoenda katika nani ya sasa hivi, katika uchumi wa sasa hivi, kwa sababu uchumi wa kijamaa na kisoshalisti ulishakufa. Sasa tunawahitaji, lakini inapokuja kwamba wanaibana serikali wanaitwa mabeberu na wanafanya kama kuwakejeli, lakini hao hao ndio hao hao ambao wametuambia kwamba sisi tumetoka uchumi wa chini tumekuja uchumi wa kati. Kwa hiyo hilo tumeliheshimu, lakini wanaposema kwamba wanapokosoa uchaguzi utasikia tunaanza kuwakebehi. Mimi naona kwamba athari zipo na bado tunahitaji kuwasikiliza, si ya kubeza, kwa sababu ili ujipime lazima uangalie kwamba jumuiya ya kimataifa inakusapoti vipi.
Lakini ni ipi nafasi ya matamko kama haya yanayotolewa na jumuiya za kimataifa, hususan kwenye mataifa ambayo yanategemea kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa misaada kutoka kwao?
Haya mataifa nao unaona kwamba wanachokijali ni kwamba wamewekeza nao tunawaita mabeberu, lakini kwa upande mwingine ni kwamba ni wabia wetu wa maendeleo na ndio wao wanaotupaisha kwamba tuko uchumi wa kati. Sasa nao ukishawahakikishia kwamba haya mambo yatakaa vizuri na nchi itazidi kusonga mbele, hatimaye nao huwa hawana hoja zaidi, huwa wanatulia kusudi maisha yaende mbele, kwa sababu sisi katiba yetu inasema kwamba ukimwapisha rais ambaye tayari ameshatajwa kisheria ni rais halali. Sasa wao wanaweza wakafanya nini? Watajaribu kwanza kufurukuta hapa mwanzoni na nini, lakini baadaye katiba inatulinda, sheria ndizo zinatulinda. Hivi mimi binafsi naweza nikasema naweza nikaviita ni vijimambo ambavyo unapokuwa umeshakamata serikali hivyo vyote kwamba unaweza ukatikiswa kidogo, lakini havina athari za kudumu. Ni vitu ambavyo ukishavifanyia kazi baadaye vinapita.
Kwa hiyo kwa ufupi, na unaweza kusema kwamba ni kazi bure, hata kama wakitoa matamko hayo hayana athari yoyote mwisho wa siku
Yanaweza yakawa kazi bure kama wewe si msikivu, lakini kama wewe ni msikivu yanakuwa na athari, si athari ambazo ni chanya, kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo utavisikia na utavifanyia kazi. Hata ukisikiliza wapinzani wao wanasema kwamba tunakimbilia kwenye jumuiya za kimataifa kwenda kushtaki.
za kimataifa.
Maana yake ni kwamba wakishafika kule wakaongea, basi na jumuiya ya kimataifa ikijua inaweza kujaribu kuweka mbinyo, kwa sababu tunasema kwamba beyond state power hamna power nyingine.
Kwa hiyo
Ndio maana hawa wanaweza wakajaribu kuongea kunani ili waweze kufanya serikali isikie sauti za chini huku na sauti za kwao, lakini kusema kwamba unaweza ukaishuruti serikali kidogo inakuwa ni ngumu. Unaweza ukainyima misaada, lakini tumeona serikali ngapi ambazo zinasema sehemu kwamba potelea pote, chukua misaada yenu. Mbona Tanzania tumefanya uchaguzi wetu bila kutumia pesa yote kutoka nje? Kwa hiyo na hiyo ilikuwa ni tekniki kwamba hao watu wasije kufanyaje, wasije kusikiliza hizi kelele ambazo zitaanza kupigwa baada ya uchaguzi.
Ya uchaguzi. Kwa hiyo maana yake kutarajiwa kwamba hata haya matamko hayatafanyiwa chochote.
Haya matamko nafikiri labda kama umenipata vizuri ni kwamba yana chochote, lakini yanaweza yasilete mabadiliko yoyote. Wanaweza wakawaahidi kwamba katika hili tutarekebisha, lakini si mambo ya kuweza kuizuia serikali kukamata madaraka na kutawala na kuendelea maisha yakasonga mbele.
Ni mhadhiri wa masuala ya diplomasia na usuluhishi wa migogoro aliyoko Dar es Salaam nchini Tanzania, Aristides Kabendera, alipozungumza nami muda mfupi uliopita. Sudi.
Lilian Mrati.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.